أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. يقول ربنا سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، فإن خير الكلام كلام ربنا سبحانه وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu katika ulimwengu huyu kinaonyesha uwezo wake na ufalme wake juu ya viumbe vyake. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndio wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara, mawaidha mazuri kwa wale wenye akili. Amesema Allah tabaraka wa taala akitubembeleza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlimwamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Waqulu qawlan sadida, na mseme yaliyokuwa ya kweli. Mtapofanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezeni mambo yenu, atakuongozeni mambo yenu. Wayaghfir lakum min dhunubikum, na atakusameheni madhambi yenu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anatuonesha ushindi mkubwa kwa yoyote atakayemwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii pamoja na mtume wake, atalipwa mja huyo kwa kuingizwa ndani ya nini? Ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yutii llaha wa rasulahu, na yule ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, ukawa chini ya maamrisho ya Mola wako, ukishikamana yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha, ukijiweka mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokukataza, na vile vile ukamheshimu mtume wako, ukamfata, ukawa chini ya maamrisho yake, yale aliyokuamrisha ukayasadikisha na kuyafanyia kazi, faqad faza fawzan adhima, utakuwa umefuzu na kufanikiwa kuliko kuwa kufanikiwa kukubwa. Kumbe turejee katika mafunzo sahihi ambayo ni mtu kushikamana na Qur'ani pamoja na nini? Pamoja na sunna za kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, rehma na amani za Allah zimwendee. Katika darasa lililopita tulizungumzia hija imefaradhishwa mwaka wa 9, lakini mwaka huyo Mtume rehma na amani zimwendee hakubahatikiwa kwenda kuhiji, bali aliwaagiza watu ambaye ni sahaba mwema wa Mtume Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu asimamie msafara wa nini? Msafara wa hija. Na malengo la yeye Mtume kumtuma huyu sahaba ni kutaka asafishe maeneo matakatifu, msikiti mtakatifu wa Makka, msikiti ambao ukisali sala moja ni sawasawa na sala laki katika misikiti ya kawaida. Angalia ubora wa kusalia katika msikiti huyu, na ndiyo mama wa misikiti yote katika ulimwengu. Kwa hiyo Mtume alikuwa na malengo mazuri ya kumwagiza huyu sahaba ambaye anaitwa Abu Bakar Siddiq, Mwenyezi Mungu amridhie na awaridhie pia masahaba wa Mtume. Kaenda na message fupi sana ambayo anaagizwa na kipenzi na kiongozi wa umma ambaye ni Mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, kwa sababu Allah amesema jaala Allahu al-Ka'bata baitan haram, Mwenyezi Mungu ameifanya nyumba ya Kaaba kuwa nyumba takatifu, sio nyumba ya kuchezea. Anataka kuisafisha kutokana na uchafu uliokuwa ndani ya sehemu hiyo takatifu. Watahhir baitiya litaifin, na isafishe kwa kuitakasa nyumba yangu kwa wale wenye kufanya ibada mara kwa mara, wanakwenda hija, wanakwenda umra kwa sababu ya kuzunguruka nyumba hiyo takatifu, wafanye ibada zao kwa usalama. Waman dakhalahu kana amina, yoyote atakayeingia katika mji wa Maka atakuwa kwenye amani, ni mji wenye amani, afanye ibada kwa utulivu, wasali. Walqaimina, na wenye kusimama visimamo katika nyumba hiyo takatifu, sala za sunna, sala za faradhi, ni sala ina ubora mkubwa mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sahaba huyu alipofika katika mji huyo mtukufu wa Maka alizungumza maneno haya mazito: asihiji mtu wowote ambaye ni mshirikina, ni marufuku kwa sasa na mwaka ujao kuhiji mtu wowote ambaye ni mshirikina. Wala yatuf bilbaiti uryanun, ni marufuku kutufu kwenye Alkaba ukiwa uko mtupu, haukuvaa nguo hata moja. Kwa hiyo lengo likubwa alimwagiza huyu sahaba aende kusafisha nini? Mazingira yaliyokuwepo katika mji mtukufu wa nini? Wa Maka. Manake sehemu hiyo takatifu walikuwa wanaingia washirikina kwenda kufanya ibada zao za nini? Za tawafu, kuzunguruka Alkaba na mambo fulani wanayofanya katika Alkaba. Palikuwa pako masanamu 360 na yote haya yalitolewa katika Alkaba na kuvunjwa Hii ni kuonesha umuhimu wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yako yote kwa ujumla. Fanya ibada kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Mtume anasimamia kunako jambo lizito, jambo likubwa, jambo la kusafisha imani za watu, jambo la kuwaweka mbali na dhambi yenye uzito ambayo ukiangukia ndani yake inakupelekea kuingia katika moto wa nani? Moto wa Mwenyezi Mungu milele. Na sababu ya pili ambayo imemziwia Mtume kwenda kuhiji pia ilikuwa ni mwaka ambao unajulikana katika historia Amul Wufud, mwaka wa kupokea wageni. Watu wengi sana waliweza kusilimu katika mwaka wa 9, kikundi cha watu wengi wakawa ni wageni ambao wamesilimu karibuni. Mtume alayhi salatu wassalamu akashindwa kuweza kuwatupa ili aweze kwenda katika ibada ya hija. Na lengo la nne ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu atajiuliza lengo la nne vipi? Kwa sababu Abubakar alikwenda na message mbili kule Maka. Message ya kwanza ni kwenda kuwakataza washirikina wasirudie kufanya nini? Wasirudie kuhiji wala kufanya ibada yoyote katika nyumba hiyo takatifu. Jambo la pili, kuwakataza mtu wowote kufanya ibada akiwa yuko mtupu, hakuvaa nguo hata moja. Sababu ya tatu, tumesikia Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwapokea watu wengi katika mji mtakatifu wa Madina katika mwaka huyo wa 9. Na sababu ya nne, Mtume alaihi salatu wassalamu alitaka kuwapa Waislamu ujumbe, na watu wanafahamu kuwa enzi zamani kama mtu ana ndugu zake wanaishi huko mbali, mawasiliano yalikuwa hamna. Mnakuja kupata habari labda ndugu yako kama amefariki au labda amejifungua baada hata miezi 3 au miezi 6. Maanake akipatikana mtu anayekuja labda Burundi, anakuja na habari fulani, taarifa fulani, au barua imeandikwa inaleta hapa message fulani, anaona habari, sina habari, ule mkubwa wako aliyekuwa anaishi nafasi fulani ameiaga dunia. Unamwona mtu anasoma barua na huko anaporomosha nini, machozi. Lakini katika ulimwengu wa sasa mambo ni marahisi, mtu anakufa huko nje, hapo hapo unapata nini? Unapata message. Sawa na hali ya ulimwengu ambao tumefikia. Lakini katika enzi zile ilikuwa kidogo kuna uzito mambo ya mawasiliano. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, Mtume akataka kuwapa maswahaba habari na mapema wajiandae kuwa mwakani waende kuhiji pamoja na nani? Na yeye Mtume, rehma na amani zimwendee. Tayari ameshaandaa mazingira ya mji mtakatifu wa Maka. Baada ya kuandaa mazingira hayo, waliweza kuitikia wengi katika maswahaba wakitokea kona zote za nini, za ulimwengu. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika maneno yake akiwaambia, khudhu anni manasikakum, chukueni ibada zenu za hija mkiniiga mimi na mkinifuata mimi katika utekelezaji wa nini, wa ibada, ili ibada zenu zifanye nini, zikubaliwe. Ama katika darasa la leo tukazungumzia pia ubora wa mtu kwenda kuhiji. Katika siku ya leo tutazungumzia nukta muhimu sana ambayo ni nukta fupi tu, mahdhuratul ihram, mambo ambayo ni haramu kuyafanya kwa mtu ambaye tayari alishaweka nia ya nini, ya hija. Ukishaweka nia ya hija, kuna sare ambazo wanaume wanavaa wanapokuwa katika ibada ya nini, ibada ya hija. Manake shuka mbili nyeupe, shuka ya chini na shuka ya nini, na shuka ya juu, zinaitwa ihramu. Mtu akishavaa nguo hizo za ihramu, maana yake ameshairimia tayari, huyo ni muhrim, ameshaanza ibada, ameshaweka manuizi ya nini, ya ibada. Kuna mambo fulani ameziwiliwa katika huyo muda mpaka atapomaliza nini, atapomaliza ibada. Acha nilete mfano wa nyuma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Inafahamika kama mtu akishaweka nia ya swaumu na alfajiri kaingia, hana ruhusa ya kula wala kunywa, lakini nakuwa ni muda huyo, wala hana ruhusa ya kustarehe na mke wake, ni muda, si ni kwa muda wote hana ruhusa ya kula. Ni kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli hadi kuzama kwa nini? Hadi kuzama kwa jua. Ikiwa tu jua litazama, yale aliyokuwa anazuiliwa kuyafanya, anafika anapata nini? Ruhusa ya kuyafanya, kwa sababu Allah amesema wakulu washrabu, usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuleni kunyweni, ni muda wa kuenjoy, na yale yote ambayo ni ya halali yanafanyiwa katika huyo usiku. Kumbe na hii ibada taratibu zake ni zile zile, ndiyo taratibu zake ni zile zile. Ikiwa mtu atakuwa ameshaweka nia tayari, ameshavaa sare za ibada ya hija, kuna mambo fulani haruhusiwi kuyafanya. Jambo la kwanza ni libsul makhit, kuvaa nguo ya kushonwa kwa mwanaume. Hawezi akavaa kanzu, hawezi akavaa sengle, nguo yoyote ambayo imeshonwa, hata ile nguo ya ndani ile ndogo, hata ile nguo ya ndani ndogo hatakiwi kuvaa, bali ni zile shuka tu ndo nguo zake atakazovaa nini, atakazovaa. Sasa kama ikitokea kwa haji amevaa zake sengle na zile nguo, itakuwa namna gani? Hapa tutakuja kusikia hukumu yake. Maana yake hana ruhusa ya kuvaa nguo ya kuvaa nini, ya kushonewa. Ama kwa mwanamke yeye, ili hapa ni kwa mwanaume tu. Mwanamke anavaa nguo yoyote na rangi yoyote anayotaka akiwa katika ibada nini, akiwa katika ibada ya hija. Jambo la pili kwa mwanaume, taghtiyatu rasi, kufunika kichwa. Unapokuwa katika ibada tayari umeshaweka nia, hauna ruhusa ya kufunika nini, ya kufunika kichwa mpaka ibada hiyo ifae nini, umalize. Kwa sababu ibada ya hija siku zake ni ngapi? Itakuwa ni katika darasa la wiki ijayo. Hija inachukua siku ngapi na taratibu za kila siku za ibada. Siku ya mwanzo panakuwa ibada gani? Itakuwa ni darasa la wiki ijayo. Sasa huyu shekhe yuko anatuambia sisi vitu vya hija, mbona sisi hatutaenda hija? Sasa angetuambia tu vitu vingine vingine, anaingia kwenye hija hija, hayo mamilioni tutayatoa wapi? Milioni tutazitoa wapi? Ni mafunzo ya dini yako ili uyajue, kwa sababu tuko katika umoja katika miezi ya nini, ya hija. Na Allah ameshasema ndani ya Qur'ani, wa atimu alhajju ashhuru ma'lumat, hija ina miezi yake maalum. Ndio maana utasikia baada ya mwezi huyu au mwishoni wa mwezi huyu unasikia mahujaji wanafanya nini, wanaondoka. Hivi kuna watu tayari walishaweka kambi katika miji hiyo mitakatifu, wako wanakaa wanasubiria sasa zile siku zifae nini, ziwadie, ili watekeleze ibada ya hija. Tunatakiwa kusoma kwa sababu Islam, dini ya Uislamu inahitajia science, ujuzi. Hata kama hujajaliwa kwenda hija, lakini unakuwa na kidogo formule za kujua hii ibada, hata kwa ufupi. Mtu akikuuliza hija nini, unakuwa tayari una majibu ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kujibu. Sio pale ambapo umejaliwa kwenda hija unaanza kufanya maajabu. Madarasa ulikuwa haufati, haukutoa muda wako, na mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa hauna udhuru hata huyo hata mmoja, kwa sababu elimu imetapakaa kila msikiti, kila sehemu pana harufu ya nini, ya elimu, lakini umekosa muda wa kukaa na kupata mafunzo sahihi ya nini, ya dini yako. Kwa hiyo miezi ya hija ni miezi miwili na siku 10. Mwezi wa Shawwali ndio mwezi wa kwanza wa hija. Mwezi wa pili wa hija ni huyu mwezi wa Dhulqaada ambao ni mwezi wa 11, kisha na siku 10 za mwanzo za mwezi wa nini, wa Dhulhijja. Hizi ndio siku ama miezi ya ibada takatifu ya nini, ya hija.
Ikiwa mtu atakwenda katika mwezi wa Shaabani hija au akaenda mwezi wa tatu Rabiul Awwal, ibada yake ya hija haitokubalika kwa sababu kafanya ibada kinyume na nini? Kinyume na muda wake. Hii ni ibada ambayo imepangiliwa mambo mawili tofauti na sala. Ni ibada ambayo iliyopangiliwa tu mawaqitu azzamania, muda na vipimo vya wakati. Sali katika huyu muda, bana, huyu muda sio muda wa sala. Lakini hii ibada ya hija imepangiliwa wakati, umeshasikia muda wake na nafasi. Bwana, mimi naona nitapigia tu hija yangu hapa. Utapiga hija yako Buyenzi. Inabidi tupigie hija Buyenzi. Unaona kwenda Maka nipoteza hela. Hivi nilikuwa natafuta watu wanitengenezea Alkaba. Alkaba itengenezwe. Baada ya kutengenezwa, inshallah atakuja kuhiji hapa, sio pesa nyingi tu, atalipa tu 300,000. Ibada ya hija itafanyika hapa. Arafa itakuwa wapi sasa? Arafa itakuwa wapi? Unaona, Arafa itaisogeza kule Ruvumera, kule Ruvumera kule. Inawezekana mtu akafikiria namna hiyo, Arafa itakuwa kule Ruvumera kule. Kule kumafarasi, kule kumafarasi kule. Hii inakuwa ni balaa. Na ndio maana ukifanya ibada kinyume na hiyo sehemu, ibada yako ifanye nini? Haikubaliwi, kwa sababu umekwenda kufanya ibada mahala ambapo sio penyewe. Ndio maana mtu anatakiwa kufunga safari, kuacha kazi zake, familia, anaitikia wito wa Allah. Mwenyezi Mungu anamwita na anamwambia Mtume Nabii Ibrahim, waadhin fi nnas, watangazie watu bilhaji, waje kuhiji. Kisha Allah akaonesha kuwa sauti yake ataifikisha katika kila kona la nini, la pembe la dunia. Hii ni ibada katika ibada zilizokuwa nzito. Mtu wote mwenye uwezo analazimika kwenda kufanya nini? Kwenda kutekeleza ibada ya hija. Katika siku ya leo tutazungumzia mambo ambayo ni makosa kwa haji kuyafanya na kadhalika hajaji kuyafanya akiwa tayari alishaweka nini, nia ya ibada. Tutazungumza nusu, tutazungumza leo mambo masaba, kisha mambo ya kubakia ambayo ni mambo 12, patabakia mambo matano tutazungumzia wiki ijayo. Kisha tunazungumza na hija, siku yake ya mwanzo inaanza wapi, inaanza siku gani, tarehe yake ya mwanzo hii ibada ya hija, yule ambaye alishafika Maka, au ikiwa mtu atafika Maka kabla huyo muda anafanya nini? Tutakuja kuyasikia haya, itakuwa katika darasa la wiki ijayo, ili mtu awe na mafunzo ya hii ibada. Ibada haijui hata kwa nini. Kwa ufupi, tunakwenda kwenye jambo la tatu. Tumesikia mambo mawili ni makosa tu kwa mwanaume. Jambo la kwanza tumesikia kutofunika kichwa baada ya mwanaume kuweka nini, nia ya ibada. Jambo la pili tumesikia kutovaa nguo ya kufanya nini, ya kushonwa. Tunakwenda kwenye mambo mawili ambayo ni makosa kwa mwanamke tu akiwa tayari ameshaweka nini, nia. Jambo la kwanza kwa mwanamke, libsu niqab lilmar'a, ni makosa mwanamke ambaye ameshakwenda hija kuvaa nini, kuvaa niqab. Na haya ni maneno ya kiongozi wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema asivai mwanamke ambaye ni hajati, asivai niqab. La talbasu almar'atu almuhrima an-niqab, asivai mwanamke ambaye ameshahirimia yuko hija, asivai niqab. Lakini anaruhusiwa kujifunika kwa kitambaa au kamtandio kepesi ambapo kako transparent, inaruhusiwa kwa sababu niqabu ni ile ambayo sawa inayoacha macho tu, sawa, au inayofunika separe macho. Inaweza kuwa hata nikabu ya chomi moja, hiyo yote inakuwa ni nikabu imekatazwa katika ibada. Kwa hiyo kama itakuwa ni kakitambaa tu kadogo, anaweza akaweka kakitambaa kafunika uso wake, kwa sababu haya yanaruhusiwa pia.
Ama kuvaa nikabu ile ndo haitakiwi katika ibada ya nini? Katika ibada ya hija. Hiyo hapo ni kwa mwanamke. Jambo la pili, libsu al-kuffazain lilmar'a, ni makosa kwa mwanamke kuvaa gown. Ana ruhusa ya kuvaa gown akiwa tayari ameshaweka nia nini ya hija. Haya mambo mawili ni special kwa mwanamke na mambo mawili ni special kwa nani? Kwa mwanamke. Tunakuwa na mambo mane, tushakuwa na mambo mane, tunabakiza mambo matatu wanaoshirikiana mwanaume na nani na mwanamke. Katika darasa la wiki ijayo, ikiwa kama haji amevutiwa na umoja katika watu ambao wamekwenda kuhiji, kaona kuna chombo pale, kauliza bana, huyu mwanamke ni wa wapi? Na huyu mwanamke bana ametokea Ngozi, kaja kufanya ibada na ni mwanamke mjane, lakini mume wake amemwacha, mashallah, akiwa yuko na mamali. Nasema yeye hapa inabidi nimtafute kabisa. Mtu yuko hija, kana mwingia huko kitu hapo, anataka kuchukua chuma wapi? Hija. Marufuku kwa haji kuoa akiwa yuko hija. Marufuku kwa haji kuchumbia akiwa yuko wapi? Akiwa yuko hija. Marufuku kwa haji kumwoea mtu mwingine akiwa yuko wapi? Yuko hija. Kumbe mtu akiwa yuko hija hawezi akaoa mpaka amalize ibada. Hawezi akachumbia mpaka ibada ifanye nini? Iishe. Lakini kama atampenda itabakilia moyoni. Sawa, hapa hatatamka wala kumtamkia kama anampenda, itabidi tu afanye kwa ishara, awe karibu yake. Akita kwenda kununua chakula, ngoja tu nikuuzie chakula, maana yake anajifanya kama ni mkarimu, anakuwa karibu naye, kumbe ana lengo lake hapo, anasubiri tu ibada ifanye nini? Iishe, aweke lengo lake wazi. Na haya ni maneno ya Mtume, rehma na amani zimwendee, anasema la yankihu almuhrim, haowi haji, hawezi akaoa haji huko hija, wala yunkahu, wala akapewa mkono, bana, mimi nakuposa dada yangu fulani, haiwezekani, wala hata kumwoea mtu mwingine haiwezekani. Kama yeye hawezi akaoa yuko hija, na vile vile hawezi akamuoea mtu mwingine akaoa wakala wa mtu mwingine, wala yakhtib, wala hawezi akafanya nini, akachumbia. Walhadithu muttafaqun alayhi, hadithi hiyo ni sahihi. Mpaka ibada itapokuwa imefanya nini, imekwisha. Maanake mpaka malize ile ibada, kama vile nimetoa mfano kule mwanzo katika mwezi wa Ramadhani, mtu hana ruhusa ya kula mpaka jua lifanye nini, lizame. Na vile vile yule haji hana ruhusa, hawezi akapiga mistari, atapiga mistari aje kwenye ibada, atakuja kuharibu ibada yake. Ikiwa atapiga mistari, utakuja kusikia hukumu yake kule. Hata kwa mtu mwenye yuko na mke, hana ruhusa kumsogelea mke wake wakati yuko hija, mpaka ile ibada ifanye nini, ikwishe. Tutakuja kuyasikia haya, ni mazito, tutakuja kuyasikia katika darasa la wiki ijayo. Tunakwenda kwenye matatu ambayo tushazungumza mambo mane, tunamalizia matatu ambayo ni makosa kwa mwanaume na mwanamke wanashirikiana. Wakati gani? Wakati wameshaweka nia ya ibada, lakini kabla hawajaweka nia ya ibada yako halali vile vile, na watapomaliza ibada kile kizuizi kimefanya nini? Kimekwisha baina yao. Jambo la kwanza, istimalu tib, ni makosa na marufuku kwa haji au kwa hajati kutumia manukato. Hawezi akatumia nini manukato mpaka amalize ibada ya nini? Ibada ya hija, mpaka amalize ibada ya hija. Mbili, katika hayo mambo ambayo wanashirikiana, taklimul adhafir, kukata kucha. Hawezi akakata kucha, sawa, mpaka atapomaliza ibada ya nini? Ya hija. Alafu Sheikh unanikumbusha kitu bana, wanatuambiaga mwezi wa Dhulhijja ukiingia, Kwa wale wote ambao wameshaweka nia ya kufanya ya kuchinja, hawana ruhusa ya kufanya usafi na kugusa chochote katika nini, katika mwili mpaka watapofanya, mpaka watapochinja. Ona kama kuna kushirikiana na mahujaji, kwa sababu mtu akiwa yuko kule na yeye hana ruhusa, amezuiliwa, hawezi akakata kucha mpaka anapomaliza ibada ya nini, ibada ya hija. Kwa hiyo kuna ushirikiano hapo. Mbili, kukata kucha. Moja, kujipulizia manukato. Mbili, kukata kucha. Tatu, halqu sha'r, kunyoa nini, nywele. Nywele za sehemu yoyote katika mwili, hana ruhusa ya kugusi katika nywele zake. Hukumu ya hayo mambo, man faala shay'an min hadhihi almahdhurat as-sab'a jahilan au nasiyan fala shay'a alayhi, atakayefanya moja katika hayo mambo saba kwa kusahau au kwa kutojua, hana hukumu yoyote. Mfano, mtu anajikuta ndio amevaa boka kisha akaweka ihram juu lake, amesikia katika darsa kama ni makosa ukivaa hizo nguo za hija, sawa, usivae nguo yoyote wapi ndani. Kuna watu wanafanya maajabu huko Maka, mtu anakaa hovyo au amelala, mambo yanakuwa yako wazi, bala bwana, uko naona hii sinema iko hapa, kuna filamu hapa. Kuna watu akina mama kuna vitu wanacheka cheka. Baba, ukae vizuri baba, utatolea razi baba. Haya yanakuwa katika miji mitukufu ya Maka, kwa sababu huku ndani hauna ruhusa ya kuvaa nguo yoyote isipokuwa hizo hizo, na ndio maana ukifa inakuwa ndio sanda yako, sanda yako inakuwa ni hiyo hiyo. Na siku ya Kiyama utafufuliwa ukiwa na zile zile nguo zako, ukiitikia na ukisema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuna siku tutakuja kuzungumzia tu hii talbia, huyu wito ambao mahujaji wanakwenda wanauitikia, wanausema, maana yake nini? Ni wito mzito sana, wito wa watu wa imani, tutakuja kuufasiri siku moja. Kwa hiyo mambo masaba yanakuwa yameenea haya. Yoyote ambaye atakayefanya limoja katika hayo mambo masaba kwa kutojua, ajui hukumu yake kama ni makosa au kwa kusahau, sawa, amesamehewa wala hana hukumu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Mtume, rehma na amani zimwendee, amesema umma wangu umesamehewa, sawa, makosa ambao wanayafanya kwa kusahau, Mungu ameshakubali hiyo dua. Au makosa wanayoyafanya kwa kutojua, Mwenyezi Mungu ashafanya nini? Alishawasamehe. Mwenyezi Mungu hatamhukumu mtu katika mambo yasiyoyafahamu, asiyoyajua. Lakini kama itakuwa ni uzembe wake, hataki kujua, sawa, na muda unakuwa huko wa kutizama huyu mtu ni kweli kapuuzia ili asijui ibada au hakuweza kujua kweli kwa kweli kwa kujua. Wa man faala shay'an minha mutaammidan fa alayhi fidya, na yoyote atakayefanya moja katika hayo mambo masaba kwa makusudi, lazima aweze kutoa fidya ala takhyir, lakini kwa khiari, kapewa khiari ya kufanya moja katika haya mambo mangapi? Matatu. Atakayegusa katika nywele au akakata kucha, lakini kama ataumia kucha likatoka au amejichanua unywele ukatoka au maradhi, pakawa pako sababu za msingi zikasababisha kugusa kitu chochote katika mwili, hapo ana hukumu yoyote. Lakini kama atafanya kwa makusudi, sawa, lazima atoe fidia, na amepewa khiari ya kutekeleza limoja katika haya mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, siyamu thalathati ayami, kufunga siku tatu.
La pili, it'amu sittati masakin, kulishiza ama kuwalishiza maskini sita. La kwanza ni kufunga siku tatu. Namba mbili, kulishiza maskini sita. Maskini wa wapi? Wa Burundi? Aa, maskini wa kule kule Maka. Sasa shehe, na kule Maka wanakuwa maskini? Ndio, hakuna nafasi hata moja panakosaga maskini, ila wa maskini wanazidiana. Maskini wa Maka sasa wasawa na maskini wa huku Burundi, au maskini wa Ulaya sasa wasawa na maskini wa hapa Afrika, lakini wote ni maskini, lakini wanatofautiana. Kuna saa ule akija hapa ndio anakuwa katika watu ambao kidogo anaonekana kuna nini na uwezo, yule ambaye anaonekana kule hana kitu, sawa. Kwa hiyo atatizama hawa maskini sita hawa kuwauzia chakula cha mlo mmoja, kama ni cha saa 6 tu, anaweza akawauzia chakula cha saa 6 wakala tayari, inakuwa ndio fidia. Kisha naomba Mwenyezi Mungu nini? Msamaha. Anamwomba Mwenyezi Mungu nini? Msamaha wa hiyo kosa ambalo kalifanya. Tatu, au dhabhu shaa, au kuchinja, maana yake kumwaga damu, au amwage damu ya kichinjwa, achinje mbuzi kisha aigawe katika mji mtukufu wa Maka, awagawie wale ambao ni maskini. Hii mbuzi inauziwa kule kule Maka na inachinjwa kule kule Maka, na wanapewa wale ambao ni maskini wa wapi? Wa Maka, ndio wanagawiwa. Hakuna uwezekano mtu akachinjia Burundi, hakuna uwezekano. Haya yenyewe umeyafanya Burundi, umekata makucha kwa Burundi. Ah, shenaye bana, nimekata makucha niko Maka. Sasa kama uliyakata huko Maka, kama ulijipaka parfum huko Maka, utafanyia fidia wapi? Maka, kwa sababu ndio kwenye action imefanya nini, imetokea, na ndio sehemu ya ibada. Kwa hiyo tutakuja kuendelea na mambo yanabakia inshallah katika darasa la wiki ijayo. Kwa hiyo tunatoa fursa ya maswali kama yatakuwepo, mlango uko wazi. Na jambo la kwanza kabla ya maswali, tutazungumzia arkanul hajj, nguzo za hija. Nguzo ya kwanza, nguzo za hija ni nne. Nguzo ya kwanza al-ihram, ni mtu kuweka nia. Mbili, tawafu al-ifadha, tawafu kutufu kwa ziara, maana yake tawafu ya nguzo. Na hii tawafu ya nguzo inakuwa siku ya nini? Ya laiti, ndio inakuwa muda wake, sawa. Kisha kwenda Safa na nini na Marwa, Safa na Marwa, hapa inakuwa ni nguzo ya ngapi? Ya tatu. Nguzo ya mwisho alwuqufu biarafa, kusimama katika bonde takatifu la Arafa. Hizo ndio nguzo za nini? Za hija. Ni mambo mane: nia, mbili, kutufu tawafu ya nguzo, tatu, kwenda Safa na nini na Marwa, as-sa'yu baina Safa wal Marwa, kisha nne, alwuqufu biarafa, kisimamo, kusimama katika bonde takatifu la nini? La Arafa. Haya ndio mambo mane ambayo ni nguzo katika nguzo za nini? Za hija. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, bila shaka kuonesha umuhimu wa kumsikiliza kiongozi na kumheshimu kiongozi, hata ukiwa unamshinda pesa, lakini kama Allah ameshamchagua akampa nafasi akuongozeni, mnatakiwa kulinda heshima ya nani? Heshima ya kiongozi. Na ndio maana Allah akasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii nani? Mtume. Wa ulil amri minkum, na viongozi wenu.
Wasimamizi wa wenu, wasimamizi wa mambo yenu muwaheshimu. Haya ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ananiomba mimi na wewe tuwaheshimu viongozi, kuwaheshimu katika maneno na nini na vitendo. Na pia Mtume, rehma na amani zimwendee, anasema katika maneno yake mazito, man ata'ani faqad ataa Allah, yoyote atakayenitii mimi bila shaka ameshamtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man asani faqad asa Allah, na yoyote ambaye atakayeniasi mimi Mtume ameshamuasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man ataa al-amira, na yoyote atakayemtii kiongozi faqad ata'ani, atakuwa bila shaka amenitii mimi Mtume. Wa man asahu faqad asani, na yoyote atakayemuasi kiongozi akampinga kiongozi alishamuasi nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Wa man yasi llaha wa rasulahu, atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake malipo yake ni yapi? Nudkhilhu nar, tutamuingiza wapi? Motoni milele, hatatoka ndani ya nini? Ndani ya moto. Mwenye kumpinga Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume, mafikio yake ni kuingia ndani ya nini? Ndani ya moto, kule jikoni ndio mafikio yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha nafasi ya kiongozi. Kiongozi asikilizwe, aheshimiwe katika mambo mazuri mnayoyapenda na yale msiyofanya nini, msiyoyapenda. Lakini wakati gani? Ma lam yu'mar bi ma'siyah, pale ambapo hajawaamrisha maovu, hajawaamrisha mambo ya maasiya, inatakiwa muweze kumheshimu nani? Kiongozi. Fa in umira bi ma'siyati fala sam'a wala ta'a, ikiwa kiongozi atakuamrisheni mambo ya maasi, mambo ya uovu, hapa kiongozi hatutamsikiliza wala hatutafuata yale ambayo anayotuambia, lakini ile heshima itaendelea kuwepo kama kiongozi. Na inawezekana kiongozi akawa yuko na mtihani, kuna baadhi ya makosa anayafanya. Ni jukumu la wazee na watu wazima kumweka kiongozi chini na kumpa nasaha. Inawezekana kiongozi akateleza, kwa sababu kiongozi sio malaika. Sasa ikiwa kama kiongozi atakuwa hovyo hovyo, sawa, tufanye aje wazee? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, man raa min amirihi shay'an min ma'siyati llah, yoyote atakayeona kwa kiongozi wake jambo lolote la kumchukiza Allah, la kumuasi Allah, labda kiongozi huyo ni imamu, lakini kila akitoka kusalisha anavuta kwenye kona, au namuona imamu anavusha, njoo kwanza uone, si ndio imamu? Sasa mbona anaingia ule mwanadada mle kwake tena anafika na mlango? Wewe kama alaljamaa wake umefanya mchango gani? Au namuona imamu anaingia mkabare, inawezekana imamu akawa mkunywa pombe, sawa. Sasa imamu ndo amesema, imamu ndo amefanya baadhi ya makosa, ni jukumu lako wewe kufanya nini? Kumlingania na kumweka chini. Sasa shehe akisalisha pale na mimi sali, wewe ukizini hautasali, ukinywa pombe hautasali. Lakini watu watafute mtu ambaye atapita hapa akiwa yuko safi, sawa. Atafutwe imamu ambaye ana msimamo mzuri, msilete imamu ambaye ana tabia mbaya, anafahamika mjini kwa tabia zake mbovu, haifai. Lakini pale kwenye atateleza, anapewa nasaha. Ikiwa kama atakuwa ni imamu labda ni kijana hajaoa, nimemuona turi ya kwanza kwenye kona, turi ya pili, inabidi mwambie bana imamu, wewe ni imamu wetu, ni taa letu wewe, hauna ruhusa kufanya mambo kama hayo.
Uko tayari tuambie, tufae basi, tufanye fikra, tufanye nini, tukuoe imamu. Wewe ni imamu wetu, mambo kama haya yapendezi kwako. Ikiwa itashindikana, imamu anasema mimi naona mambo ya kuoa bado, au mnamkataza jambo anarudia lile lile. Hapa sasa ni wazee kuchukua maamuzi, ni wazee kuchukua nini maamuzi. Jamani, huyu imamu inakuwa tu ya ile tunamkanya kunako kosa fulani, lakini amefanya anabakia anarudia tu anarudia. Huyu imamu anatakiwa atiliwe pembeni, waweke imamu ambaye yuko kwenye msimamo mzuri. Hiyo ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyakrahu ma yati min ma'siyati llah, ukimwona imamu anakosea au kiongozi anakosea, basi chukia yale ambayo aliyoyakosea, wala usimchukie. Isiwe sababu ya kuondoa mikono au ikiwa sababu ya kutosikiliza mashehe wenu. Kuna habari ambayo iko mjini, kila ukipita bana, kwani tuko tunaona kwenye matangazo, tangazo linatambaa huku na huku. Hii habari, hizi habari ni aje? Tunaona tarehe 20, sawa. Ni mfano we uone tangazo limeandikwa, bana, Sheikh Ismaili atatoa mawaidha kwa Shia. Huyu Sheikh siku hizi anakuwa anataka tena mwashia, au amempa pesa au nikampa mshahara kwa anaingia kwa mashia. Lakini sawa, atakuonesha pale, bana, hii ni barua inayotoka kwenye uongozi imempa ruhusa Sheikh Ismaili aende kufanya deba wapi? Kumsikiti wa watu gani? Wa Mashia. Alhamdulillah bana, jambo lizuri bana. Kwa nini? Kwa sababu ushapewa habari ukaeleweshwa. Na sisi pia tunazungumza kama uongozi wa masjidi hii, kuna habari ambazo zipo na hizi habari zimetoka ukubwani. Mambo yote yamepangwa wapi? Ukubwani. Kisha sisi tunafahamishwa tu, bana, kuna mgeni wetu rasmi atakuja hapa Burundi na tumepanga orodha, atembee kwenye msikiti fulani, msikiti fulani, msikiti fulani. Tayari wanakuwa na kutumia na ile listi. Wewe kama kiongozi unafanyaje? Unafuata amri ya kiongozi mwenye uko juu yako. Ndio namna ilivyokuwa hivyo. Sasa watu wasikie kama sisi tumeenda kumuitisha, sisi hatuko huko. Ni habari iliyotokea wapi? Ukubwani. Na sheria Uislamu inatuonyesha tuwaheshimu watu gani? Viongozi. Ikiwa kama viongozi hao hawajatuamrisha nini? Kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu yoyote ambaye atakayeleta vurugu, man faraka aljamaa, atakayefarikiana na jamaa akatengana na watu, watu ni kitu kimoja, akaja kuwasambaratisha, mata maitata aljahilia, anakufa kifo cha ujinga, maanake anakufa hali ya kuwa ni kafiri. Kwa hizo habari hizo, ni mfano mtu yuko na mke, anakuja siku ya kwanza, mke anakwambia, mume wangu, nilikuwa nakuomba, nilikuwa naomba sana, tarehe fulani patakuwa pako ndoa nyumbani, uweze kunipa ruhusa nifanye nini, nende katika hiyo ndoa na kuomba. Kila mkiamka anakuambia ule ujumbe. Na mwanamke mwingine anakuja kumwambia mume wake, bwana, mume wangu, kesho naenda wapi? Harusini. Hii hapa ni taarifa, nasema utatoka. Useme sitatoka au nitatoka, mimi mwenyewe najua kama nitafanya nini, nitaenda harusini. Siku ukaanza kunikataza kwenda kwa harusi, wewe Juma, siku ukaanza kunikataza kwenda kwa harusi. Sawa. Kwa hiyo sisi tumefahamishwa na uongozi. Sasa mbona tunasikia ama msimamo wa huyu shekhe mbona anakuja, msimamo wake sio mzuri. Hayo yote tumeshafikisha huko. Sawa. Wanasema imani yake iko nzuri, imani yake iko safi. Vita yake ni nini? Ni kwa sababu yeye hatumuelewi yuko wapi, anaingia kwa maibadhi na hatujui msimamo wake ni upi, ndio anatuchanganya hapa. Lakini ukiulizwa wewe, alishawahi kuingia Maibadhi au akazungumzia huko na klipu yake kuonyesha kama anawasapoti maibadhi au anazungumzia mambo yao yako safi, hata kama sina hiyo clip, lakini tuna ushahidi tosha kuonyesha kama yeye anaonyesha kama mtu wote akiwa ni Muislamu, mtu wote akiwa ni Muislamu inafaa kudiriki naye sala, sawa, kwa sababu hata mtume hakuwa na nini na dhehebu. Kama kuna baadhi ya watu wanasema mtume hakuwa na dhehebu. Kama mtume hakuwa na dhehebu, nenda pale kwa Wakadiani 15 ukasali. Kama mtume hakuwa na dhehebu, ingia kwa Mashia ukasali. Si mtume hakuwa na dhehebu, nenda kuventi ukasali. Ah, unaona shehe, sisi siwezi kwenda kushia. Kwa nini sasa uende kushia? Kwa nini akwende aende pale kukenze kusali wakupe hata 10,000? Pale unaingia unasali, alhamdulillah, unatoka huko vizuri, unapewa na bashishi. Sawa. Mtume alikuwa na dhehebu, na ndio maana alisema katika maneno yake umma wake utafanya nini? Utagawanyika makundi 73. Utasikia huyu ni Juma, lakini Juma mshia. Utasikia huyu anaitwa Abdul Karim, lakini muibadhi. Utasikia huyu anaitwa Asumani, lakini mtablighi. Makundi yako. Utasikia huyu anaitwa Omar, lakini ni mshia. Anasoma Qur'ani huyu na huyu na huyu na wote wanasoma Qur'ani. Sasa hapa mimi nitafanya aje? Mtume aliacha ameshahusia, akasema mtapoona tofauti kama hizo, rudieni katika mwenendo wangu mimi wa ashabi, pamoja na wanani na maswahaba zangu, mshikamane na yale yote niliyokuja nayo, ndio mtafaulu na kuingia katika pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama yatakuwa kuna makosa fulani uko nayo, ni jukumu letu sisi kuweza kumlingania na kumweka sawa katika hayo makosa yenyewe atakuwa yako nayo, kwa sababu albid'atu naw'ani, bid'a zimegawanyika aina hizo mbili. Aina ya kwanza ni bid'a ya kumtoa mtu katika Uislamu, na yeye hajafanya bid'a kumtoa kwenye Uislamu. Na aina ya pili ya bid'a ni bid'a ya kumfanya mtu anakuwa muovu. Mtu anaweza akateleza kidogo kwa sababu ya nini? Ya maslahi. Kuna mlungula huko, ndio maana akapindisha kidogo msimamo kwa sababu tu ya maisha, anatafuta za tonge, sawa, usawa wa tonge. Kwa hiyo ndiyo hayo kwa ufupi ambayo nimependa kuzungumza. Kama patakuwa swali moja, swali mbili, inshallah mlango uko wazi. Watu wasifike kama ni msikiti wa kuteleze tu, ni misikiti ya Buyenzi inazungurukwa. Tizama orodha misikiti ya Buyenzi, barabara ya 7, barabara ya 5 na misikiti mingine huko Buyenzi, atazunguruka, sio hapa tu. Sisi tumeambiwa kama taarifa, mambo yote yamepangiwa wapi? Kule ofisini, lakini tumepewa hapana. Ndio hiyo ujumbe wenu kama kufahamishwa na saini ya kiongozi mkuu Mufti, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kwa hiyo ni hayo, kama atakuwa swali inshallah. Albabu maftuhun. Naona kuna watu wawili mashallah washapandisha vidole, acha tuanze na mmoja mmoja. Karibu.
Shekhe, kumalizia darasa lako na hadithi unasema tumtii Mwenyezi Mungu, Mungu anasema tumtii yeye na tumtii mtume wake, kisha tuheshimu uongozi. Kama utatuamrisha mambo mazuri, hatusimtii kama unatuamrisha mambo mabaya. Swali langu liko hapo hapo kwenye huyu mgeni rasmi ambayo tunatarajia kupokea. Mimi sidhani kama kuna uongozi ambao unaweza ukajipangia tu kitu, kaandika tu sijui tarehe fulani siku fulani tutakuwa tuko msikiti wa 13, tarehe fulani siku tutakuwa msikiti wa barabara tano, bila kuongea na baadhi ya viongozi wa misikiti na kuwasiliana na kukubaliana nao. Lakini tunataka utuwekee mambo wazi kama hicho kitu kilikuwepo wala halikuwepo. Kitu sasa tu imetoka huko kweli, imetoka huko kwa sababu tujue Bwana, ulikuwa na mawasiliano na uongozi wa msikiti au ni aje?
Palikuwa kuna mawasiliano. Ameuliza hivi, umetuambia kama Mwenyezi Mungu alituambia tuheshimu viongozi na tusiwezi kuwafata katika yale mabaya ambao wanaofanya nini, wanaotuamrisha. Sasa tulikuwa nataka kujua ili wao wapange huyo mgeni rasmi, wanaweza kuwa hii taarifa walikufahamisheni kama pana mgeni rasmi ambaye atakayekuja, naweza tukapata nafasi hapo msikitini. Hiyo hatukufahamishwa hilo la kupata nafasi, hatujafahamishwa, bali ni ratiba ambayo wao wamefanya nini, wamepanga, kisha wakafika wanatupa tu habari, taarifa. Sisi tumepewa taarifa tu, ama kushirikishwa, kushirikishwa, mambo yote yamepangwa huko. Baada ya kupangwa huko, sisi tukapewa taarifa. Na hapa kuna swali linasema hivi, ikiwa kiongozi ataamrisha mambo mabaya, tutamfata? Kama vile kuwapokea maibadhi, tutamfata? Sawa. Akiamrisha kama vile kuwapokea maibadhi, sijui maibadhi unamaanisha nani? Sawa, kwa sababu yeye hatujui kama iko wapi, kwa sababu pote anafanya nini? Anaingia kwa suni, anaingia kwa maibadhi, hatujui sasa mpaka labda yeye afike ili tufanye nini, tumuulize sasa, wewe uko wapi? Uko makadiani au uko matablighi au uko maibadhi, uko wapi? Ili tujue msimamo wake uko wapi. Sawa. Ikiwa kama kiongozi atakuamrisheni maovu, kama atakuamrisheni mwapokee maibadhi kwa lengo la kutaka kuwalingania, ni jambo lizuri. Bana, hawa ni wageni na ni Waislamu wenzetu, wanatokea nafasi fulani, acha tuwapokee, hakuna ubaya katika njia ya kuwalingania. Sawa, kwa sababu atakuwa hajakuamrisheni mumkosee Mungu. Kuwapokea maibadhi sio kumkosea Mungu. Mtaenda kuwapokea, mtaenda kuwapokea. Sawa. Akiwaambia akapokeeni mashia, mtaenda kuwapokea, lakini lengo la kuwapokea wale watu ni kutaka mwatoe kwenye nini? Kwenye ushia, mwalinganie. Haina maana kuwa mtu akiwa shia ndio anakuwa namtenga. Inatakiwa umsahihishe yale ambayo anayo, muonyeshe kama si sawa, atiliwe kwenye mstari uliokuwa mzuri, lakini kwa hikma na adabu na heshima, bila matusi, bila kashfa. Sawa, kwa sababu mnafikisha neno la nani? Neno la Allah subhanahu wa ta'ala, na neno la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma, walinganie watu na waite watu kwa hekima, maneno mazuri. Hapana kumkashifu mtu, hapana kumvua mtu nguo, hapana kumchimba mtu. Haya yote yamekatazwa katika dini. Kama itakuwa ni ushia, zungumzieni tu ushia katika dini umezungumziwa vipi? Hivyo ndio sinavyotakiwa. Naona kuna mtu mwingine amepandisha mkono hapo karibu, au swali hauna, umepotea.
Naam, Sheikh. Nilikuwa naulizia hapo hapo kutokana na itikadi yake yeye, kwa hiyo jinsi uliipokea na mtazamo wake, sijui wewe pengine umeipokea vipi kama mashehe wa Burundi hapa, baadhi ya mashehe wa Burundi ambao wanajua itikadi yake wameshaongea, lakini tena kuuliza wewe pengine kama umeipokea itikadi yake vipi?
Wameipokea itikadi yake kuhusu nini?
Wanasema ni mtu anashirikiana na watu wa bid'a, wana audio zake ambazo zimetambaa. Sisi tunasema mtu akuja wewe na tulivu. Sasa yeye anakuambia pote yupo yani.
Yeye anakuambia pote yupo. Hiyo ndio uko nayo, inakuonyesha kama yeye pote yupo.
Tunasema anaingia kwa maibadhi, anaingia kwa
Sisi tumeonyesha kuwa anaingia fasi mbili tu. Anaingia kwa sunna kwa maibadhi tu. Sawa. Lakini kusema kama anaingia pote kwa mashia, kwa makadiani, kwa tablighi, Tuyasema haya yanaweza kuwa katika baadhi ya makosa, labda akateleza kama mwanadamu. Ni jukumu la mashehe kumweka chini na kumkanya, kumweka sawa sawa. Kwa hiyo ndio inatakiwa kuwa hivyo. Naam, wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi.
Naam Sheikh. Huyo yupo Sheikh.
Alisema aje sasa kwenye hoja yake? Amesema mimi ni Muislamu. Si niko nakuuliza.
Kuna mtu ameuliza swali hilo hapo jana, ambaye ambao wanasomea wale madhehebu.
Sijasikia swali lako, uliza vizuri.
Swali yeye apokea vipi Sheikh? Mtazamo wake yeye vipi, anaupokea vipi?
Mtazamo wake yeye kuhusu nini?
Mtazamo wako wewe mwenyewe Sheikh, kwa itikadi yake Sheikh mwenyewe kufuatana na
Kwa mtazamo wangu mimi hafai.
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 Naam Sheikh, hapo hapo.
Usimeniuliza, nilikuwa sijamaliza kujibu.
Tayari Sheikh.
Kwa mtazamo wangu mimi hafai. Sawa? Mbona mmempa nafasi? Sio nguvu zetu sisi. Na ndio maana tutakuwa hapa karibu. Ikiwa kama ataenda kinyume na sheria, hapo hapo tunamgonga naye yuko. Sawa? Hatutaki aseme atoke aende hivyo, hapo hapo tunakazia pale pale. Sawa? Lakini hilo ndio jibu letu, wallahu a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi.
Naam Sheikh.
Mpaka ataporudi tufahamu msimamo wake ni upi, kwa sababu si hatufahamu amesimama wapi.
Naam Sheikh. Kama kweli alivyosema hivyo, itafunga hapo hapo, itakuwa ni vizuri zaidi. Sababu pana mashehe ambao wamesema wakipata muda kweli watakuwepo hapa, lakini kulikuwa pako mgongano wa jamaa, kuna watu ambao walikuwa na pigana hilo jambo kabisa. Kwa nini huyu jamaa wanakuja kuishi hapa? Kwa nini bora aje wamdhamiri hapa hapa? Jinsi ulivyosema, mtu kama anakuja unaenda kumpokea na mkampokea kwa lengo la kufanya nini?
La kumlingania, kumwelekeza.
Na kumweleza kabisa inshallah. Kama itatokea hivyo itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kama ikitokea hivyo, naona mtakuwa mmetuangusha sisi jamaa. Sababu huu msikiti huyu hapa ni msikiti wa sunna. Na ndio msikiti mama na baba Burundi nzima. Kila mtu akitaka sunna anatembea kwa huu msikiti. Sasa misikiti mingine sababu anatembea misikiti mingine. Mimi kwa na fikra yangu, mimi kwa nimesema fikra yangu kama uongozi wa huu msikiti hawakuhusishwa kupokea ujamaa hapa, sina ujamaa hapa. Na ile komiti pale ni watu ambao wanapelekwa na Waislamu na si Waislamu. Tuliandika barua si ya ujamaa, tukaandikia komiti ambalo wamepewa ruhusa. Bwana, huu msikiti hatuhitaji katika msikiti. Sheria yake tumefundisha sunna, hamna shida, utakuwepo hapa. Ndio sheria itaeleweka. Allahu ta'ala hamna shida. Lakini nafikiri katika hilo njia ni jambo ambalo linawezekana. Aljamaa kuandika barua aljamaa wa msikiti.
Aljamaa kwanza wao kwa wao wametofautiana, wataandika barua je? Kuna wale ambao wanaona kama atasikilizwa, na mimi nitamsikiliza, na kuna wale ambao msimamo kama hawatafanya nini, hawatamsikiliza. Onyesha tofautiana na jamaa. Sawa.
Sheikh, na hapo hapo kwenye uongozi wenyewe wa kuhusishwa ni wewe ndio wa kuhusishwa kama naibu au na kiongozi rasmi naye kuhusishwa?
Kuna kiongozi hata mmoja amehusishwa, bali kiongozi amepewa tu taarifa basi, kapewa tu taarifa tu. Swali la mwisho, swali la mwisho. Pako maswali mawili haya, moja mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Kwanza Allah akuhifadhini mashehe wetu viongozi, na Allah akujazeni vifua vyenu kuwa mashujaa katika sunna na kitabu cha Allah.
Nikizani wewe uko hapa ni taale na mimi nataka nafikia hapo hapo ndio penye niko na kwenda.
Swali lako nini? Swali ni nini? Muda tatizo ni
Kama mwe ndio taale Sheikh Yusuf Allah mrehemu, nikizani hichi ni kitabu chake cha historia yake jinsi alivyokuwa. Kitu cha mimi naomba tuwe na msimamo kama mwe ndio viongozi wetu, muwe na msimamo wenyewe. Kule wanaweza kutuma vyao, lakini nyinyi kama taaletu na mlishasikia tabia yake sio nzuri, inabidi muwe karibu na kufuatilia jambo hili, sababu hapa yeye tushasikia kama huyu mtu yuko baina baina, na kisha kuwa baina baina, inabidi sasa nyinyi kama taaletu kuweni karibu. Sisi ni mamumu gisi mnavyozungumzaga tu, sisi ni mamumu, lakini nyinyi mkiwa hapa, naomba muwe hapa, sababu sisi tulikuwa tushakuwa na jazi ya yeye kumpokea, tungefunga milango hiyo, tulikuwa tushasema kama kwa miguu ingetufunga ingetufunga. Kitu kikubwa tunaomba sisi tulikuwa tushachukua hilo jukumu tufunge milango, lakini hivi mmeshatwambia kwa hamkuhusishwa hilo jambo. Sasa tunaomba si tushakuwa na jazba, hata wadogo zangu wanavijua. Kitu kikubwa, simameni muwe hapa karibu, na akisema kosa muwe tayari kumjadili. Hilo ndio swali langu mimi nilikuwa nataka msimamie hapo.
mpaka hivi sasa tungaliki tunakimbia, tuone kama ikiwezekana hapa kwenye msikiti asije, lakini kama itashindikana atakuja, sisi tutakuwa
Uwezo wa kumziwia upo, uwezo wa kumziwia upo, upo kabisa.
naam. Karibu. Wa salaam. Tusikilizeni kidogo jamani.
Mimi nadhani msimamo wa shekhe wa msikiti huu ambaye ni mzee wetu au baba yetu alikuwa nao, sote tunafahamu, na kuna mambo ambayo kwa kweli yanahuzunisha kwa mtazamo wangu au kwa mtazamo wa wadogo zetu. Kama alivyoashiria ndugu yetu hapo, mimi ningeomba sawa na heshima ya uongozi wenu, uongozi kwa ujumla wake, nikikusudia labda shekhe mkuu na naibu wake ambaye ni wewe na kamati nzima, linapotokea jambo la shubha sawa na hadhi ya msikiti huu na heshima ya msikiti huu, wallahi mjitahidi sana muwe mnakaa mnalifikiria, na labda asikurupuki, nataka nitumie lugha ya Kiswahili, asikurupuki kiongozi wa msikiti labda kumpasisha mtu ambaye anajulikana na shubha moja kwa moja, labda bila ushauri wa kamati, labda bila ushauri yake na yule naibu wake. Hili jambo linatisha sana, kwa sababu tunafahamu sote huyu mtu ambaye tunamzungumzia, baadhi yetu kama sisi hatujazungumza chochote mitandaoni au msikitini, hatujazungumza, lakini huyu mtu ambaye tunamzungumzia, na wewe ni shahidi katika haya, shubha zake zinajulikana, na ndio maana hata baadhi ya ndugu zetu ambao misimamo yao naweza nikasema wako na tashdidi, misimamo yao ni mikali sana, wamesha tuambia bwana, huyu mtu kama mnataka mfahamu zaidi, akija hapa muulizeni haya masala, kwa sababu huyu mtu anataamali na maibadhi, na mtu shekhe yote ambaye anataamali na maibadhi tunajua nyuma ya pazia kunakuwa ni kitu, panakuwa kitu gani, na maibadhi tunawafahamu misimamo yao, maibadhi tunawafahamu misimamo yao juu ya masahaba, na wewe ni shahidi kwa hilo. Maibadhi tunawafahamu misimamo yao juu ya uwepo wa Allah mbinguni, Allahu ala al-arshi istawa. Hili jambo linafahamika katika vitabu vyao, na mtu huyu tuna muamala wake mkubwa, yuko pamoja na maibadhi, na baadhi ya maneno yake yako na tanakudwati, baadhi ya maneno yake yanajigonga gonga, video zipo, sauti zipo, leo anasema hivi, kesho yuko na msimamo. Yaani kuna maneno.
Saha tulivu inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tunashukuru kwa hiyo nasaha nzuri, mashallah. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Na si kwamba sisi tumekaa wala tumelala, bado tungaliki tunakimbizana hiyo zoezi, tuone kama tutabakia kulinda hadhi ya nini ya msikiti. Na tumejaribu hata kuwataka baadhi ya mashehe ya ushauri, lakini walituonesha tukubaliane na yale ambayo uongozi umefanya nini, umeamua. Lakini bado tungaliki tunakimbia, kwa sababu jambo hili si hatujashirikishwa, hatujahusishwa katika hili jambo, bali limetokea wapi? Ukubwani. Lakini ilikuwa pako kushirikishwa kwetu sisi, hili jambo tungefanya nini? Hatunde kubaliana nalo kamwe. Sawa. Kwa hiyo ni jambo lenye liko wazi na audio zake ziko nyingi na ushahidi tunao mwingi kutoka hata kwa wale ambao wako karibu naye, ambao wanayemfahamu zaidi kuliko hata sisi. Msimamo wake uko wazi. Kwa hiyo insha Allah, ni hayo tu kwa ufupi. Acha kwa leo tuishie hapa, tutaendelea darasa letu wiki ijayo. Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'sik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna Allahumma ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.